لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى يا سيد العقلاء ويا خير الورى ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة نبي الله واعلموا أن الفوز مع المتقين ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nitumie fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikumbukwe tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi minne ambayo tumehusiwa ndani ya Qur'an tusizidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia manani matukufu mengi yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Hadi ikafikia wanawachuoni wakasema Rajabun shahrul mazra, Rajab ni mwezi wa kulima, kila mmoja alime khairati mbalimbali, asome Qur'ani kwa wingi kuliko miezi mingine, atoe sadaka kwa wingi, na sadaka sadaqatun fi shahr Rajab, sadaka itakayotolewa katika mwezi wa Rajab haiwezi kulingana na miezi mingine ya kawaida. Ni kuonesha nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahrun akhar, tupo kwenye mwezi ambao huwezi kuukompea tu na mwezi wa kawaida kawaida. Na mwezi wa Rajab hata zamani Waarabu wakiuheshimu zama za jahilia walikuwa hawapigani vita, ikifika miezi kama hii wanakoma. Na hata sisi tuna miko ya kuingia katika miezi mitukufu kama hii. Ukitenda kheri, kheri zake ni kubwa sana, lakini pia ukitenda dhambi, dhambi yake ni kubwa. Kwa hiyo tusizidhulumu nafsi zetu kwa kutokupatiliza khairat. Tulielezwa bahasha, basi kipindi chake hasa cha mavuno ni hiki. Usikose wewe kutasaddaq katika mambo ya kheri, mambo ya msikitini kama haya. Naendelea na hutuba yangu, lakini kwa nini nisikupe ushuhuda kabla sijaingia katika maudhui? Juzi, au kwa lugha nyingine, tuna vikwazo vingi sisi vya uchumi. Kuna vikwazo vijana wa kileo Wallahi alazim, hatuna pesa. Na kama somo nilolitoa wiki iliyopita, mwanaume sifa yake alioumbwa yeye ni mshindani, lakini mwanamke kaumbwa kushirikiana. Mwanaume ukimpelekea wazo, ukimuuzia wazo, fikra zake zinaenda extra mile. Huyu ustadhi anazungumzia kufanikiwa, kwanza yeye ana nini hasa? Huyu ustadhi anazungumzia ilmu, yeye kasoma kiasi gani? Yaani ni maumbile yetu, ndo maana utamkuta mwanaume hata akifanya kosa akamkosea mkewe ni mgumu sana kuomba radhi. Haitakiwi sana, japo ni maumbile, lakini kusema nimekosa nisamehe, mwanaume ni mshindani, umpeleki peleki tu, umpeleki. Jaula zinapita mtaani, wanalinganiwa, wanakimbia, jamani, twendeni msikitini mtapata mafanikio. Anakutizama juu mpaka chini, mafanikio gani? We mwenyewe umekuja umevaa yebo yebo hapa, nadanganyana bwana, takuja ustadhi baadaye. Ndio maumbile. Ndio maana nasema nikupeni ushuhuda, pengine mkaamini. Ushuhuda wangu ni kupamba kheri na kukimbia umaskini ni wajibu. Ushekhe si kukosa pesa, na wala msiwe na tafsiri kwamba mashekhe ndo watu ambao hawana. Mashekhe wanavyo tokea enzi hizo zilizopita. Angalia ulama walikuwa mutanaimin. Isome historia ya Imamu Shafi, Imamu Muhammad, Imam Malik, anaitwa Malayin almuslimin. Msome Imamu Abu Hanifa, bilionea. Mtizame Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, walikuwa na kampuni ya nguo. Sayyidina Uthman tajiri kweli kweli, hadith wala haraj. Mtume Muhammad alikuwa nazo chenchi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kulisha sahaba yoyote kabisa. Sema alikuwa ni tajiri tu, haogopi kufirisika, alikuwa anatoa sana, na Mola wake alimwahidi pahala pingi utajiri. Anamwambia khayyarani Allahu an akuna malikan wa nabiyan au akuna hivyo. Mwenyezi Mungu anamwambia chagua, tukupe utume na ufalme, unatakaje? Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, milima ya Maka tuifanye dhahabu uenjoy. Yote haya anaambiwa Mtume Muhammad. Sasa miongoni mwa vikwazo vya uchumi 10, na siku moja nilitoa hotuba yake, vijana wa leo hatuna pesa. Miongoni mwa vikwazo vya uchumi ni siri hii hapa. Unajua maisha ni siri, na ukijua siri unafungukiwa hata leo. Juzi nimepita misikiti mitatu, wallahi nikaitoboa siri hii. Vitu vyote vizuri vimewekwa siri. Hata wewe kwenye akaunti yako una pesa. Leo wakati nakuja hivi, kuna mtu nilimpa milioni 10 akamtumie mtu, lakini tunataka ile akaunti yake ya benki, si tukishazituma hatuwezi kuzichukua tena. So yeye ana siri ya siri ya namba zake zile. Muamala wako wa Tigo Pesa, ukimwambia mtu tu anaenda kupata pesa kule. Benki zimejaa pesa, ATM ziko wazi. Hata nikikupa kadi yangu, Sheikh, kachukue unachokitaka, wezi. So nyuma kuna siri. Hata msikitini hapa ziko pesa, lakini zimefichwa, ndo siri yenyewe. Kwa hiyo siri ukiitegua tu unafanikiwa. Sasa kuna siri moja na Mwenyezi Mungu hasa kaifanya siri na watu hawaijui, hawafanikiwi. Takupa mfano mmoja na hutuba sijaanza. Nimelala nyumbani, kuna kipindi cha joto kama hili. Sasa taka kuwasha kiyoyozi ya AC. Nawasha, lakini ikishawaka ile AC haiendi hivi mpaka upate remote control. Ukibonyeza pale, ukiturn on pale, unaona ndo inaanza kufanya kazi yake. Sasa ile remote pale ninapoweka haipo. Kwenye dressing hapa haipo. Tizama huku haipo. Mama watoto, remote iko wapi?
Mimi sijaishika. Wewe kaka, mimi sijui. Basi pale ndo unaanza maneno ya kutupia. Hizi vitu vingine si vya kuchezea hivi. Sasa kibarua, binua kitanda, ingia uvunguni, panda dalini. Anasema kitu kisichongea bwana. Sasa hatukuijua iko wapi remote. Usiku mzima kibarua, kujipepea, matumbo wazi, joto. Maana hizi pangaboya kuna kipindi hizi marawih zinapuliza joto. Ilikuwa kibarua mpaka kuna kucha. Haya basi twende kwenye mihangaiko. Huku nyuma mke wangu anamuuliza mwanaye yule mdogo mdogo, wewe hujaiona remote wewe? Akasema naijua ilipo. Iko wapi remote? Njoo twende. Pale kuna kopo la msaki pale, ameendesha endesha kaona kama kitoroli kigari, afu akachoka akadumbukiza mle cha. Usiku mzima tumepata tabu, kumbe remote iko hapa. Sasa hapa ndo kwenye siri pale. Siri ilivyotoboka, usiku unawasha kiyoyozi, mafanikio siri ile. Na maisha ni magumu, ila kuna siri. Hii siri ukiijua, wallahi unafanikiwa. Siri ya kupata pesa ni pesa isiyokuwa na riba ndani yake. Ni kopesho kutoka kwa Allah. Allah anasema hivi, man jaa bihasanatin ashru amthaliha. Nisikilize kwa makini upate fadhila za Rajab. Ukiniamini sawa, usiponiamini basi. Ukiona pengine si kweli haya, lakini ukiona ni kweli, sidhani kama hukutoa bahasha utaondoka hujachangia chochote. Haya, nisikilize Muislamu. Tena huo ushuhuda siko peke yangu, na shekhe langu hapa ameniambia tutasali pamoja naye. Mkimtaka ushuhuda pia atasema juu ya ushuhuda huu. Sasa siri ipo katika kutoa, na kutoa kuko kwa sampuli mbili. Uislamu una nguzo tano. Nguzo ya kwanza shahada mbili, nguzo ya pili sala, nguzo ambao wengi wanairuka, anakwenda kufunga Ramadhani, anairuka, anakwenda hija, lakini hii ndo nguzo mama, ni nguzo ya zakaa pamoja na sadaka. Hii zaka ni kodi ya Mungu. Kila mwaka unatakiwa utoe 1 ya 10, na ile 1 ya 10 inachakachuliwa mafungu 10 tena. Hii kodi ya Mungu ina kiwango maalum. Mungu anataka ule muda ukifika tu utoe. Usipotoa anakuja kukunyang'anya ile mali yako bila ya kiwango. Kwa hiyo Mungu, mtu ambaye alifirisika ajitizame kwanza, hajawahi kutoa zaka. Mtu zaka yake ni milioni 5, anataka kwenda kupeleka msikitini, mke wake anamwambia, pesa zote unapeleka Songea hizi, hata mimi mwenyewe nataka kufuga kuku, hebu lete hiyo pesa. Anatoa 500,000, anaambia hii peleka pale, kampa Shehe Malenga, halafu hichi kilichobakia nitafuga kuku na mabata. Huyu bwana akileta ile pesa msikitini, tunataka hela za Mwasonga, amwambie Shehe Malenga, mimi nimeleta sadaka yangu 500,000. Kwanza mtamtizama juu mpaka chini na mtamuombea dua, mtaona katoa, lakini kamchezea Mungu, kamdhulumu Mungu. Mungu kodi yake haijatimia, mali yake itaungua moto, wezi wataingia, atapoteza maroli, atapata ajali, miaka ijayo maskini namba moja. Huo ndo mpango wa Mungu. Anayetoa zaka, basi Mwenyezi Mungu mali yake mwakani anaipandisha mara 10 zaidi, inakuwa haina damage, husikii shoti ya umeme, husikii. Angalia matajiri wa Kiislamu wanaotoa zaka kila mwaka wanashika namba moja katika kuuza madini Tanzania, wameendelea kweli kweli. Kodi ya Mungu hiyo kutoa. Upande wa pili ni sadaka. Hii sadaka ni khiari, haina kiwango, lakini sadaka yenyewe ukimpa Mungu 1000 anakupa shilingi 10,000. Ukimpa 10,000 anakupa Mwenyezi Mungu shilingi ngapi? 100,000. Ukimpa laki leo, wallahi anakupa milioni 1. Nimefika msikiti na waambiaje msikitini, jamani, leo nishamaliza muhadhara wangu, ni siku ya kuwachangia mayatima. Man jaa bihasanatin ashru amthaliha.
Mimi kinachonipa riziki hii kutoa hii, na ukitoa kadha kadha utapewa kadha. Kwa hiyo leo tutoeni hapa msikitini. Mpaka nikawaambia atakayetoa laki Mungu atampa milioni, atakayevunja kibubu sasa hivi akatoa milioni Allah anampa milioni 10. Toeni milioni, Allah asipokupa na kurudishia, njoo nidai milioni yako. Watu wakawa wanacheka kama maskhara. Tukachangia 30,000 katika msikiti ule. Kuchangia 30,000 katika msikiti ule, mimi nikatoa 20,000. Baada ya kutoa 20,000 nikawaambia Waislamu, nyie mmetoa 10, mimi mmetoa 20. Haya, niambieni nitapewa ngapi na Allah? Nikaambia nitapata 200,000, si ndio hivyo eh? Imamu akasema inshallah zitazidi. Nikaambia inshallah tamam. Nikawatania nikaambia lakini hamna kuombana. Kwa hiyo zitakuja pesa zetu inshallah, nyie 10,000 yenu hii mtagawana, hakuna kuombana. Allahu akbar. Natoka mimi na kwenda kupanda gari yangu, niko na shekhe huyo yuko mbele hapo. Mtu mmoja ananipigia simu kutoka Arusha, mwanadada. Nazungumza na Sheikh Uthman, nikamwambia basi ongea haraka haraka maki naendesha gari, antaka tu dua. Nikamwambia inshallah nitakuombea, nitumie jina sadaka. Nikamwambia nitakuombea, ukiona mambo yako yashaka sawa utanitumia sadaka. Ashekhe acha tu nitume sasa hivi. Huyu bwana akaniambia huyu, hizo ndo zile 200,000 zinazotakiwa zile. Haijawa 200,000, pale pale akatuma shilingi 400,000. Nikampigia imamu nikamwambia nimesemaje msikitini? Man jaa bihasanatin ashru amthaliha wallahu yudha'ifu man yasha. Mungu anaweza akaongeza. Kwa hiyo waambie waumini sasa hivi Allah kashajibu upande wangu, lakini hamna kuombana. Imamu pale pale akaniambia hivi, nikatie changu mapema. Nikamwambia kutoka wapi? Toa sadaka, Allah ataleta. Nikaondoka na maneno yale, nikaenda msikiti wa pili kule nina darasa kila siku. Nikamwambia Waislamu, jana nimetoa pesa, Allah kanirudishia, na nyinyi toeni, tutapata. Vijana wenzangu hatuna maisha. Kule nilitoa 20,000, hapa natoa 30,000, nilitoa kama 40, kitu kama hivi. Baada ya kutoa na wao wakatoa, tukapata laki. Kwa hiyo nilichangia 40, wakachangia 60. Usiku ule ule nikaingiziwa tena 600,000. Nikampigia imamu wa pili, unaona nimesema. Nikaenda msikiti wa mwisho ulikuwa wa siku ya Jumanne, nikawaambia maneno yale yale. Wallahi nipo mimbari ya Mtume Muhammad, nikawaambia nimepata pesa nyingi jamanini, na leo nampa Allah 50,000 ananirudishia, na nyie toeni. Wakachangia. Hata hizi kamera zilikuwa mashahidi zangu nilienda nazo. Basi wakanipigia mahesabu, pengine ukapata milioni 6, lakini ile kwa 50,000 inakuwa sijui kama 500,000, kitu kama hichi. Basi kesho yake Allah akanipa milioni 3 kesh. Wallahi wabillahi watallah. Huu ndo mpango, ndo siri tuloisahau. Angesema basi serikali fulani, chama fulani, aseme mwenyewe Mungu hasa, mimi 1 kwa 10. Wewe unatoa shilingi 100 100, usishangae Mungu akakufanya mtu wa mashilingi mashilingi. Kwa hiyo leo hupotezi, Mungu si mwizi, ataka akupe. Lete laki yako, duka la spare lifunguke, unachangia nyumba ya Mungu. Na hasa hasa sasa ule ujumbe ukazungumziwa katika ibada kama hii ya Ijumaa, tunakumbusha tu sisi ni manqul, tunanukuu alichokisema Allah, na sisi tunasema sadaqa Allahu, wala hatusemi kadhaba Allah. Mungu kasema kweli, waman nasdaqu minallahi qila, hakuna anayesema kweli zaidi ya Allah. Mpaka Mtume asema fa inna asdaqal hadith kitabullah. Mazungumzo ya kweli hayana uongo, hayana mashaka, hayana kinyume, kitabu cha Allah. Fungua shida zako kwa kumshukuru Sheikh Malenga kukuwekea mbele jambo hili la nini, jambo la sadaka, la masonga, na vile vile iwe ni tabia yako. Unajua kwa nini hatufanikiwi? Ukihamasishwa kidogo, kama leo utatoa, siku nyingine hajaja mtu wa kuhamasisha, hutoi. Itakiwa jambo hili liendelee mara kwa mara. Lakini ikumbukwe tuko mwezi mtukufu wa Rajab.
Kwa hiyo ukitoa ndani ya Rajabu itazidi. Kwa maneno haya, mimi mwenyewe Sheikh alinikumbusha leo ni siku ya bahasha. Nilisema nitatoa siku nyingine, lakini nishapata imani nitatoa hapa hapa. Nitatoa hapa hapa kwa sababu ni maneno yenye baraka yamezungumziwa katika mimbari ya Mtume Muhammad, na ninatamani nitazidishiwa. Vipi mimi na wewe na yule, namna kama hiyo. Upande wa pili Waislamu, leo hutuba iliyobakia, ukweli mlezi wa mtoto ni baba. Na leo nitataja mambo kadhaa tu ukiyafanya mtoto wako atakuwa na furaha. Na haya mambo kila mzazi ayaendee mbio. Jambo la mwanzo, ili mtoto wako akuwe na furaha, baba, kila siku jitahidi kumkumbatia kutwa mara mbili. Mbebe, muweke kifuani mwako, anyonye mtoto. Ubongo wake kwa madini uliokuwa nayo unakomaa. Ukimwona mtoto anakukimbilia, sio mchukue, mweke mikononi mpaka ahisi nipo mikono salama ya babangu kipenzi. Mkumbatie mtoto. Wanasema wanavyuoni, endelea kumkumbatia mpaka ufike umri wa miaka 12. Lakini watoto wako huwabebi, umemwacha mama yao, wanakuwa mithili ya mayatima. Tumeshindwana sisi wenyewe, basi tuishi hata kwa rahma. Mke huyu hanifai tena, lakini sababu ya wanangu nitafanya subira. Baba ndo mwanzilishi wa familia, isikushinde family kabisa. Ili jambo la kwanza, mtoto akuwe na afya. Lakini jambo la pili, watoto wetu tuwape fursa ya kucheza. Mtoto mwenye michezo akili yake inakuwa kubwa. Michezo kwa mtoto inasaidia akili. Mpe uhuru wa kucheza, lakini pia fuatilia anacheza michezo gani na anacheza na kina nani. Sikushauri umwachie mtoto aende kwenye PS huko. Huko kwenye PS huko ndo wanakuanza kufunzwa kuvuta bange watoto huko. Huko kwenye PS ndo wanafanyishwa vitendo vya kishoga, utamchukia huyo mtoto. Usikubali. Katoweka mtoto wako kaenda kucheza football, kaenda kucheza wapi? Watoto wengine wameathirika. Mtoto, tulizungumza wiki iliyopita kwamba mtoto si mali yako, si wako peke yako, mtoto ni wa dunia nzima. Kwa hiyo kila mzazi ana jukumu la kumleta mtoto mzuri katika society. Mpe uhuru wa kucheza, na mara nyingine mnunulie vitu vya michezo, mpeleke zile mori kama uwezo upo, akacheze mtoto wako. Mara nyingine mnunulie gari, na ukiona anachezea vitu ambavyo havina madhara na yeye, hata kama atatupa tabu, usimkataze. Mmetandika vizuri sebleni, anakuja anaanza kutandua, anaanza kutupa, kihakika anaongeza kazi. Mwache acheze mtoto, usiwe kitu kidogo mwache mtoto acheze, acheze na wewe, acheze na mama yake. Itakiwa mitoto, yani mtoto anachokitaka anamtaka baba rafiki, baba mwenye michezo anayecheza na watoto wake. Cheza naye, mwachie pia acheze. Ni mtoto wa kike, tafutie vitu vya kupika pika vingi. Ni mtoto wa kiume, namna kama hivi. Mwachie mtoto wako acheze. Lakini jambo la tatu, ili kumleta mtoto bora, jali chakula chake na usingizi wake. Na haya yote ni we baba. Pamoja tumempa uhuru wa kucheza, sio time ya kuangalia TV mpaka saa 6 za usiku watoto hawajalala, wanadumaa watoto. Na wewe ndo wa kuyarekebisha. Mama anaweza akaongea mpaka kichwa kinaniuma, kalaleni nyie. Hawaendi. Lakini akisema baba, hey, wewe Omar, azima TV mkalale, hao washaondoka. Haya unasimamia wewe, wamelala saa ngapi? Watoto wanachelewa alfajiri kwa sababu wanachelewa kulala. TV iko ndani na muda wake. Usingizi kwa mtoto na chakula kwa mtoto ni tiba. Baba, mtizame mtoto wako kala nini, kalala saa ngapi. Haya ni majukumu ya baba bora. Ili jambo la tatu. Lakini jambo la nne, pia mpe nafasi Mpe uhuru wa kuonesha kipaji chake, idea zake, future zake za mbeleni. Hakuna mtoto alozaliwa mjinga mjinga, mbumbumbu mbumbumbu, hakuna. Hasa Tanzania tuna uhaba wa kuua vipaji vya watoto. Na ukimtizama mtoto utagundua tu, utamuona kuna watu fulani akiwaona anakuwa very interested nao, anafurahi, ana enjoy. Utamkuta akiona mashekhe naye unaona anaanza kutoa mawaidha japo hata hajasoma. Muendeleze. Unaweza ukatengeneza mwana wa chuoni mkubwa huyu. Watu wakisoma Qur'ani wakighani, unaona naye anaanza kughani ghani, muendeleze, anaweza akawa qari mkubwa. Hawa unaowaona mastaa katika dunia haijaanza hivi hivi. Nyota njema huonekana asubuhi. Umetubebea rais, lakini umevunja ndoto zake baba. Umetubebea mwalimu, lakini umevunja ndoto zake. Sio vile ulivyo ndo mtoto awe hivyo hivyo. Ndani yake kuna mambo, ndani yake kuna mambo. Tizama nini kipaji cha mtoto wako. Anapenda mpira, muendeleze, muendeleze. Kama anapenda mazoezi, muendeleze mtoto. Mwangalie mtoto wako anapenda nini, na kila mmoja ana hobi yake. Hata wewe kuna vitu vinakutua rohoni. Kila mmoja kuna kitu anapenda. Mwingine anapenda magari kiama, atakuwa fundi huyu, atakuwa injinia. Kumbe Shauri Moyo hapa ndo angekuwa fundi mkubwa kuliko watu wote. Hicho ni kipaji na ni msaada na kitatunufaisha baadaye. Unamuona Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kipaji chake kutafsiri ndoto. Alimuelezea babake akamwambia, la taksusu ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Hii ndoto ifiche, una jambo kubwa baadaye. Na baadaye kawa mkaguzi wa ndoto. Mzee Yakubu alimsapoti mtoto wake. Mwendelezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kipaji cha Sayyidina Hasan ibn Ali mpaka asema la'alla Allahu hadha said, namwapia Mungu huyu mtoto atakuwa mkubwa baadaye. Na alikuwa rais baadaye Sayyidina Hasan ibn Ali. Mpe fursa, jambo la nne, kuonesha nafasi ya kipaji chake. Lakini jambo la tano, ili mtoto wako awe na furaha sana, wanasema hivi, pia usimpe sheria nyingi sana hata kuliko umri wake. Huku ni kumharibu mtoto. Sasa hata sheria ya Kiislamu, mtoto haanzi kutiwa dhiki kusali mpaka afike miaka 7, na hiyo miaka 7 hakuna kumpiga mpaka ifike miaka 10. Unaenda naye kidogo kidogo tu. Sasa mtoto yupo chini ya umri wa miaka 6, unamfosi kufunga saumu ya Ramadhani. Haya mauaji haya, unamtesa mtoto. La tushaddidu, kwani ulitaka awe mzuri, lakini hawezi kuwa mzuri. Kwa hivyo Mtume ni mtaalamu zaidi kuliko mimi na wewe. Mambo yanaenda kidogo kidogo, watoto wanapewa mizigo mikubwa. Kajisomee ndani, usitoke huko usome. Kusoma saa nyingine kunachosha. Nishamaliza, kafue nguo, nishafua, kalale. Usimpe sheria kiasi kama hiki. Mara nyingine mwachie relax, relax. Hili ni jambo la tano. Lakini jambo la sita, wanasema hivi, kuna kitu muhimu wanakiita wazungu check in. Ingia undani wa maisha ya mtoto wako. Ni muhimu sana jambo hili. Wewe baba, kaa karibu na mtoto wako, ingia ndani ya maisha yake. Miongoni mwa siku, isiwe vikao shuleni kila ukiitwa, baba, mwalimu anakuita, nenda na mjomba, nenda na kaka, we mamake nenda, mimi hata siendi, mimi niko bize, nasubiriwa na otoneta huko Shauri Moyo. Hapana. Siku nyingine bila dharura, nenda na mtoto wako mpaka shule. Ukifika pale shule, muulize marafiki zake ni kina nani na majina yao wanaitwaje, na marafiki zake wakoje, wanatokana na familia ya nani. Lakini pia wewe hapo ni mwalimu mzuri kumuuliza mtoto wako mapema, anajua nini kuhusiana na fornicate, uzinifu, anajua nini kuhusiana na ngono. Wallahi usione haya, ungejua thamani yako kwa mtoto. Unajua baada ya kumwamini Allah, mtoto anamwamini baba. Imani kwa baba ni kubwa sana kuliko hata kwa mama. Ndio maana utaona lidege likipita, mtoto sema ndege ya baba hiyo, gari likipita la baba hilo, wala usikii kama hili ni gari la mama. Hapana, anamwamini sana baba kuliko chochote. Yuko binti mmoja kaolewa, kakutwa ni msichana, Mume wake anamwambia, imekuwaje mpaka umefikia habari hizi? Ambia, zamani mzazi wangu aliniambia mwanaume nafsi yake akiiweka katika tupu yangu na kufa siku hiyo hiyo. Amekutwa ni msichana kwa sababu kapata masomo kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo mzazi anaaminiwa kuliko chochote. Mtoto anaweza akatizama TV kisha anakuuliza baba, baba, eti shehe fulani anatumia majini, anasubiri komenti yako. Ukiambia, hey, yule shehe mshirikina, huyo mtoto basi anachukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo mwalimu wa mwanzo ni wewe wa kumwandaa mtoto. Muulize unajua nini kuhusiana na mambo machafu, ukimwi, gonolia, kasende. Na huyu mtoto huyu lazima ufanye hivi, kwa sababu mara nyingine watoto wanatoneshwa, mara nyingine watoto wanaumizwa na hawawezi kujielezea. Lakini kama upo karibu na mtoto wako, basi utamkuta yule mtoto yule, unagundua kwamba mtoto wangu huyu kwa sasa hivi hayuko sawa, utamtengeneza mtoto aliyokuwa sawa kabisa. Sambamba na yote, Waislamu, jua ni kali nje, tusiunguze wenzetu, tuaidhike na haya. Hutuba ilianza wiki iliyopita, leo ilikuwa ni kumalizia, lakini mkazo wangu yale maneno niliyoyasema mwanzo, in ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya mazuri ni kwa ajili yenu. Atakayetoa sadaka wallahi anatengeneza mfumo wa maisha yake. Mwenzenu nishaamini hivyo na nishaamua kujilea katika system hiyo. Huwezi kuniambia chochote mimi hapa. Shauri Moyo napajua sana kuliko baadhi ya watu wa leo. Haya maghorofa yote haya Shauri Moyo hayajajengwa mimi, niko fundi hapa tokea 2000 niko Shauri Moyo, kila siku napata 500 naishi Kiwalani, kila siku naenda kwa mguu. Ramadhani ikifika sina pa kufuturu, nafuturu hapo nje hapo, tunagombania iftari hapo nje hapo. Hali ilikuwa taabani, sisahau siku moja watu wanakula Idi, mimi nimekuja kula hapa msikitini, sina cha kuvaa niende hali ilikuwa ngumu. Ni fundi wa injection, umeme wa magari ya kisasa na ule wa zamani. Maki wale mafundi wa mwanzo mwanzo kuleta wiring hapa Shauri Moyo, wanafunzi wao wa mwanzo ni mimi hapa. Ukiuliza tu fundi dogo alikuwa anapenda kuniita hivyo, au fundi ustadhi au fundi mgosi, mimi hapa. Lakini afadhali ya jana hali ilikuwa mbaya sana, mpaka mmoja akaja asema, wewe bwana ni mwana wa zuoni, vipi huku? Nikamwambia ndio Mungu kanikusanya huku. Nimeifuatilia dini sana, nimefanya sana sadakati ninazoziweza, Allah kanichomoa wallahi. Ninavyozungumza mimi ndo nisikilizeni maneno haya Waislamu, niko Shauri Moyo fundi, baadaye ni hamia msaada gereji hapo fundi kweli kweli. Lakini afadhali ya jana, sisemi mwache kazi, nikatoka Shauri Moyo nikajitupa kwenye makundi ya dawa na tablighi, imani ikapanda, nikaanza kuifuatilia ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimeacha kazi, huu mtaa mafundi wote waya wakawa wanasema, yani jamaa fundi hatari. Sasa hivi eti nasikia kawa mjaidi na sijui ni mganga, sasa hivi nasikia analala msikitini tu. Yani nimeenda kumtafuta Allah, na mtu anayemtafuta Allah lazima ampate. Yani ninavyokuja hapa mpaka hivi sasa nina gari 11. Enzi hizo nafanya makampuni mbalimbali, naenda kufanya ufundi, sina hata baskeli, cha kukila kinanishinda, lakini ufundi fani ninayo, asbabu nilikuwa nayo, lakini nilikuwa sikumshika Allah. Anayemshika Allah, anayempata Allah, Allah anamtosha. Ukimpata Allah umepata kila kitu, ukimkosa Allah umekosa kila kitu. Kuna watu kila mbinu za kutafuta wanazo, wanatumwa kila siku Dubai, wanarudi kila siku, akifungua maduka yanakufa na anaambiwa una hasadi gani wewe, kila tukikufanyia hivi tushakuchoka. Ni fundi ana duka la injini, injini moja milioni 15, 1HZ Land Cruiser, lakini ile la kula ya mchana anakopa kila siku chakula, duka limejaa na hauzi. Sababu unazo, mshike Allah. Shikilia, fuatilia yale maneno ya Mtume Muhammad. Na hapa ndo tunaposema dini ya Uislamu ni ya kweli, haimdondoshi mtu katika ahadi zake. Anna wa'da Allahi haqqun walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ahadi za Allah ni za kweli, watu hawaelewi na wenye bahati hawabahatiki. Yani tunaona kama hii dini tunabahatisha bahatisha. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya hii misikiti kama ofisi za kufikia jamii kila sekta. Basi jeshi la Kiislamu lilitengenezwa msikitini, Baitul Mali Almuslimin, benki kuu ya Waislamu Ilitengenezwa msikitini, ndoa zilitengenezwa msikitini, vipando vilitengenezwa msikitini. Shikamana na hii misikiti uone kama Allah atakutupa. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il laghwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa shafi'il ummati adad ma ahata bihi 'ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asil ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib imam al-mashariq wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi sayyidaini Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimain 'inda Allah wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzata wa Abil Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka.